Mpe mzee wangu aulize swali.
Mimi kwa jina maarufu ninaitwa Mtima wa Ndaki.
Mtima wa Ndaki. Nakubali baba.
Haya, sasa mheshimiwa, mimi swali langu nalouliza ni kuhusiana na
Ndio. Kuhusiana na mpe mic, mpe mic. Mzee wangu uliza swali lako na mwingine yoyote mwenye swali.
Ni kuhusiana na zahanati ambayo umetuambia kwamba imejengwa na tumefurahi kweli. Sasa napouliza ni hapa. Ikitokea
Naam.
mwanamke yeyote anapatwa na uchungu, hana hela hata shilingi, hivi anaweza kupata huduma akasaidiwa?
Ndio. Sawa. Leta sawa. Ndio hilo swali lako. Umesikia swali, umelisikia hilo swali vizuri? Anauliza hivi, kuna zahanati ambayo sasa hivi diwani wa Buhanda yuko wapi? Uje hapa. Moja kati ya vitu ambavyo tuna plan ni pamoja na hiyo zahanati. Na sasa hivi tunataka tuvuke kutoka kwenye mambo ya zahanati twende kwenye vituo vya afya. Sasa mzee wangu, ilani ya Chama cha Mapinduzi, ilani ya Chama cha Mapinduzi inatamka kitu kinaitwa bima kwa wote. Unajua bima kwa wote, tafsiri yake tunaondoka kwenye ukienda kutibiwa utoe hela, tunaenda kwa ukienda kutibiwa unatoa kadi yako ya bima. Sijui kama unanielewa vizuri. Na nchi za wenzetu kwa mfano, ndio maana mimi nakwambia mimi nazurura sana. Nilivyoenda Marekani, Marekani ukifika hospitali hauulizwi hela, wanakutibu kwanza. Unatibiwa, ukishamaliza unatoa kitu kimoja kinaitwa social number. Social number ni kama NIDA yetu hii. Wao hiyo social number ndio imeweka kila kitu humo ndani. Ukimaliza unawapa, wanaingiza ile namba, unaondoka. Tafsiri yake ni kwamba kama hauna pesa utatibiwa, utadaiwa, utakuwa unalipa kidogo kidogo ukiwa huko huko. Lakini mama ametamka wazi, Dr. Samia Suluhu Hassan, kwamba katika siku 100 za utawala wake analeta kitu kinaitwa bima kwa wote, ambayo itatutoa kwa mama zetu kutaka kujifungua, au mzee wangu umeanguka labda kwenye kigazi, unajua sisi watu wa vigazi. Itatutoa kwenye ukifika hospitali uulizwe hela, itatuondoa huko, itatupeleka ukifika unaweka bima yako, unatibiwa, unaendelea na mambo yako mengine. Hilo ndo la muhimu mzee wangu. Lakini kwa sasa hivi ninavyoongea mimi na wewe tunasaidiana sisi kwa sisi. Simesikia hapa naongelea kuhusu bodaboda kachomwa hapa, vimetokezea kwenye jicho. Sisi kwa sisi sasa tunaanza kuchangishana tumsaidie aweze kufanya nini? Kutibiwa. Ndio tunachokifanya. Na mimi huo mzigo nimekuwa nimeubeba kichwani kwa muda mrefu. Juzi nilikuwa niko Mgatutu, niliwaambia watu, yupo mama mmoja hivi amejifungua watoto watatu hapo Maweni. Yule mama mume wake hana uwezo, ana hali mbaya sana. Maanake wakati ananiomba msaada nikakwambia, mama aliyekupa ujauzito hao watoto watatu, jamani, yuko wapi? Lakini tunajuana, hana uwezo yule mzee, hana uwezo. Kwa hiyo yule mama alivyonipigia akaniambia, Baba Levo, nimeitafuta namba yako kwa nguvu sana, nimeipata namba yako, nimejifungua watoto watatu hapa Maweni, mpaka hivi ninavyoongea mimi na wewe, hata namna ya kuwanyonyesha nashindwa, kwa sababu chakula hakuna. Kwa hiyo watoto wanakuwa wanapewa pale Maweni, nadhani wakina mama wanajua, kuna kama ni maziwa yao sio yale ya vitamini, wakina mama mnajua zaidi, kwa ajili ya kumfanya mtoto vilo vienee. Watoto wanaumia kwa sababu mama tumboni hamna kitu. Nikaona labda anaweza kulala analetea ujanja ujanja. Nikamwambia naomba uniletee lipa namba, ile control number ya Maweni.
Nione hiyo bili yako nikusaidie kulipa. Akaniambia anadaiwa 180,000 ili aweze kuachiwa kwenda nyumbani. Nikawatuma vijana wangu. Wako wapi hivi? Wewe, si nikutuma wewe. Njoo kwanza unipe ripoti hapa. Naomba mpe mic. Hawa ni wafanyakazi wangu wanatoka Wasafi, Diamond amewaleta na kazi yao mimi ndo nitawapelekesha. Mimi sina mtoto wa Diamond hapa. Haya, niambie kuhusiana na dada aliyejifungua watoto watatu. Mara ya kwanza ulivyoenda ilikuwaje?
Tulienda mara ya kwanza.
Ongeza sauti. Weka maiki mdomoni,
Ndio, tulienda mara ya kwanza tukakosa kuonana naye, lakini tulionana na madaktari, manesi ambao walikuwa wanampa huduma.
Wakasemaje?
Wakasema anaendelea vizuri, lakini watoto walikuwa na shida na manjano na vile bado vilikuwa havijaenea vizuri, kwa hiyo akashindwa kupewa ruhusa.
Mara ya pili?
Mara ya pili tumeenda, wakasema bili imeongezeka, ile kutokea iliyokuwa 180,000 imekuwa 317,100 kwa kila mtoto na bili yake.
Kwa kila mtoto na bili yake.
Pamoja na mama bili yake na watoto watatu bili yao tofauti.
Kwa hela mlizoenda nazo zikashindwa kulipa hiyo bili.
Ndio.
Ni leo ni lini mmeenda hiyo?
Ni leo tumeenda asubuhi.
DI yuko wapi? Njoo hapa. Kalipe hiyo bili. Shilingi ngapi anadaiwa?
317,100.
Kalipe hiyo bili. Huyu ni mwasibu wangu. Kalipe bili, mama watu apeleke watoto nyumbani. Sawa. Leo Sasa hivi ninavyoongea, tukimaliza mkutano tunamalizana naye.
Sawa.
Hiyo nayo dalali anaweza kusema Baba Levo ametoa rushwa kwa watoto watatu jamani. Watapiga kura wale. Mama wa watu yuko pale ana watoto watatu na kuna mtoto mwingine yuko nyumbani. Sio kama tunaelewa. Lakini nadhani mzee wangu anaona. Mzee wangu yuko wapi yule aliuliza swali? Umeona? Sasa hivi tunasaidiana sisi kwa sisi. Lakini hoja ya Dr. Samia Suluhu Hassan ya bima kwa wote, huyu mama asingenipigia simu mimi, angetumia bima yake. Yes. Angetumia bima yake kwa ajili ya kutoka. Na pia umenikumbusha vizuri. Nilimwambia yule mama akitoka nitamsapoti na riski kidogo kwa ajili ya kuanza kuanzia maisha kwa ajili ya kusaidia watoto wake. Hiyo nayo dalali anaweza akasema Baba Levo anatoa rushwa hiyo. Sasa.